Ni muda wa zawadi. Mabibi na mabwana, makini sana, tuko hapa kuangalia sasa nini tutakipokea kutoka kwenu kama zawadi, lakini bila kukaa, tutaanza na familia ya kwao mwanamke ubo tu anjo ehe, kisha hao bamwicho mtobobo uwe wote watakuja pamoja eh? Tafadhali na upande huo muje pamoja, bamwicho mtu naye bobe ni mwana beni mose muchwano mbakatoko mwenda. Asante sana, tafadhali sana DJ. Hao watu ni watu wenye fedha nyingi sana, leo mtatushangaza. Asante DJ, naomba wimbo wa kuwaleta hao watu tuone kile wametuletea. Asante, let's go. Njoo hiyo DJ, yuko vizuri sana. Njoo banasema ile ni Kiswahili ya Kongo sasa. Njoo hiyo, njoo ile DJ. Batale usogani ukwe ndelea mwana usogani abebo makofi kwa ajili yao. Wanalia usogani mbele Bwana. Asante.
Asante sana. Asante sana. Tafadhali, naamini tumetoa zawadi. Zawadi zimefika. Ukitoa zawadi unazunguruka unaenda kukaa nafasi yako. Baba ana neno. Baba, naomba uongee. Karibu. Tafadhali naomba mpokee zawadi. Mtu msherehe wembe hano, mtu msherehe wembe.
Sawa, tusikilizane basi kidogo kwanza. Naona kabisa kila mmoja ana furaha, vile vile mioyo yetu na sisi na furaha kama wazazi. Na tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kuwa tumepata kibali kabisa cha kuweza kuwepo hapa. Nitakuomba tu labda uweze kunisikiliza kidogo.
Tafadhali tumsikilize baba. Ukimya.
Sisi tuna zawadi mikononi mwetu na kila mmoja amejiandaa vizuri sana kwa zawadi. Lakini katika zawadi hii nina neno fupi tu ambalo linaweza kukusaidia na kumsaidia mtu mwingine. Tukiangalia katika Biblia, ukisoma maandiko yanatuambia kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mungu atuhurumie. Haijakuwa mahubiri, labda nisiwe nataka kuchukua muda. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Asante sana baba.
Neno hili kwa hapa Marekani kwa kweli imekuwa ni chachu sana kwenye nyumba nyingi. Nyumba nyingi zinakuwa hoi hoi kwa ajili ya kuhifadhi hasira.
Yeah.
Na sisi kama wazazi, ni neno langu tu nimependa kulizungumza.
Yes sir.
Kwa kweli tusiipe nafasi hasira. Ili nalizungumza kwa watoto wangu wote wawili waweze kulisikiliza kabla ya kutoa zawadi.
Yeah.
Tusiweze kukaribisha hasira mioyoni mwetu, maana hasira ni hasara.
Asante.
Na hapa sisi tuna Biblia ambayo imeandaliwa na familia ya Charlotte, maana tunajua watoto wetu wote wawili wako kwenye maadili mazuri ya neno la Mungu.
Yes sir.
Japokuwa kila mmoja ana zawadi yake, lakini na sisi tuna zawadi ya neno la Mungu. Kile ambacho kitakuwa ni kigumu ndani mwenu, basi mkifunua maandiko na kutafakari, mtaweza kukimaliza na kukitatua. Kwa hiyo hatuna mengi, zawadi ni hii ambayo tunakuwa nayo hapa.
Hakika leo baba ameongea. Naomba makofi kwao kwa ajili ya baba. Asante sana, asante sana. Tafadhali ukipewa zawadi unarudi nafasi yako. DJ, usipige mziki kwa sababu
Ndio, ni neno la baba, ni neno la mzazi.
ndio.
Hapo utasoma Waefeso 5 na mstari wa 29.
Ndio. Yes sir.
Inasema hivi: hakuna mtu awezaye kuuchukia mwili wake, anaulisha na kuutunza.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio kinga yake kuanzia leo, na ndio maana tunawapa neno la Mungu. Na mama, umtii mume wako na mume wako naye akupende sana, na Mungu awabariki.
Leo wazazi wameongea, makofi kwao. Leo baba ameongea. Tafadhali DJ, sipendi mziki sasa hivi. Acha zawadi, keti sehemu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Tafadhali sana, tafadhali tunaenda na ratiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ndio wa mwisho, sitaki mtu mwingine aongee.
Nimesimama kwa niaba ya wajomba.
Ndio, mjomba ndio wa mwisho.
Kwa kweli tumetoa vitu vingi vingi tu na mmeviona, ila kwa leo sisi wajomba
Amen. Amen. Tafadhali toa zawadi wakati mjomba anaongea. Unatoa zawadi unaenda kukaa.
tuna kidogo tu, na hichi kidogo nitakulipia moto. Nilisema moto, umeme, walipie umeme ili waonane ana kwa ana, wasisikiane aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Tafadhali ambacho kiko kwenye ratiba usilete hapa. Toa zawadi, nenda ukae na nafasi yako. Tafadhali weka zawadi, rudi nafasi yako. Picha ni baadaye.
Umeme.
Tafadhali sana wazee wangu, Mzee wangu anasogea hapo, Cheparaba ndio anaongea kutoa zawadi, dereva wa mkoa. Asante sana. Ukitaka kuhama tu tingize jamaa hapo, ndio huyo hapo mzee wetu. Ukitaka kuhamia state yoyote, huyu anakubeba chap, unafika na mzigo wako na mizigo yako yote. Asante sana, makini sana. Tafadhali, mtu akishafika hapa na tukienda pasta, huyu anatoa zawadi tu. Mtu akishafika hapa lazima atoe zawadi na arudi. Asante sana, naomba mjiandae. Mjiandae, bakwamo mto, bakwamo mrome. Nimo mucho. Olanya izawadi mwete rubakawa mwana. Asante sana. Zawadi mwete rubakawa mwana. Tafadhali DJ, naomba walete wakao na mtu. Asante sana, muda wetu wa kumaliza unakaribia, tuko fasta kidogo. Nafikiri kila mtu anajua atatoa zawadi. Mtu hawezi kusema huko haraka hatutatoa zawadi, ina maana hujui kilichokuleta. Makini sana, asante sana kwa familia ya kwao na mke. Hakika mmeonyesha upendo wa ajabu sana. Thank you. Let's go DJ. Mere Charlotte, Mama Sharon ndio anaenda kupana zawadi namna hiyo. Marafiki wawili, bibi harusi anaitwa Sharon na rafiki yake anaenda kumpa zawadi anaitwa Charlotte. Makofi kwake tafadhali. Merci for African. Let's go. Tafadhali wachomba mtu na wakwao na bwana harusi moja kwa moja. Asante sana. Asante sana. Let's go. Tafadhali sana, karibu sana. Asante. Let's go. Asante sana. Lakini sana, mabibi na mabwana, huyo anaitwa Let's go. Watumishi wawili hao. Asante dada, umependeza sana. Wow. Yes, sir. Yes, sir. Let's go. Tafadhali tulete zawadi.
Tafadhali ukipata zawadi unasogea, wengine akuje. Tafadhali. Yes. Let's go. Asante, asante. Asante sana. Asante sana. Ebala baili bake kebale ole. Asante sana. Asante sana DJ. Tafadhali naomba utoe zawadi. Tafadhali toa zawadi uende kukaa nafasi yako. Wajomba wana neno watasubiri. Yule tu ambaye ana neno ndio atakaa atasubiri. Yule ambaye ana neno atakaa atasubiri. Lakini wengine tunatoa tunakaa. Kuna kitu nataka nifanye. Wakati wanatoa zawadi namna hiyo, huyu hapa ni mjomba mtu na ndio mke wangu. Tafadhali ningetaka nimjue. Madame la dame. Mama Lula. Unaona ole mtonde. Merci, merci. Unaona? Njoo vile, njoo madame yangu ule. Njoo madame. Wala uniibe franga uniachie ule. Juu kama iko pesa itakuya tu. Amemwona? La dame. La dame Andrade. Mama Brian, Mama Brian, Mama Bryden, Mama Briella, njoo majina watoto yangu. Makofi kwake. Tafadhali. Wanataka kuone kidogo. Tafadhali ndio huyo, at least wasalimie. Sema tu mambo. Asante sana, asante sana. Wajomba mtu tafadhali kwa neno karibu. From African. Mama unapendeza, basi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
DJ ungepunguza kidogo, sawa, nashukuru sana.
Asante.
Sawa, wanaosimama hapa ni wajomba zake na Maenda. Na labda wengi wanaweza wakajiuliza sasa huyo mjomba yake ni nani? Ni Mshibeni. Wajomba zake na Maenda ndo hawa ambao wamesimama hapa ni Bashimiaka.
Yes sir.
Na
Makofi kwa Bashimiaka tafadhali. Asante, makini sana.
kama familia ya wajomba zake na Maenda tumesimama hapa na zawadi yetu kidogo, angalau ijapo hata kama ni kidogo, lakini nafikiri itakuwa kubwa kwa kazi ambayo itakayofanya.
Mokole.
Tuna $300 kwenye envelope hii hapa.
Sijasikia. Chinga tata.
Tuna $300 hii hapa.
Makofi kwao, makofi kwa wajomba mtu tafadhali.
Na nafikiri hii itasukuma siku mbili tatu kwenye renti yao.
Asante. Tafadhali kwa heshima pokea wajomba mtu mama.
Nashukuru sana.
Amen. Wajomba mtu mbarikiwe sana. Sasa twende hivi, twende na muda. Twende na upande. Tutaanza upande alafu kwa sababu tukita babondo hapa bakutoka Phoenix na hapa itachukua muda mrefu. Tafadhali.
Tafadhali tutaenda na upande mmoja mmoja. Tunaanza na upande huu, tunaenda na upande huu, tunaenda na upande huu, tunaenda na upande huu na tunamaliza. Mnasemaje? Ni sawa? Ni mawazo yangu tu. Ni mawazo yangu tu. Kama tutaenda hivyo itakuwa fresh sana. Tafadhali kila ambaye hajatoa zawadi namjua. DJ naomba mziki. Wanaanza hapa. Tusimame twende kutoa zawadi. Tunaanza upande huu. Tafadhali tusimame. Tafadhali sana. Ni muda wa zawadi. Wanataka wabadilishie wa wimbo. Tafadhali, nyimbo zote zimewekwa, ziko kwenye orodha. Huo wimbo wameenda ku request sasa hivi. Hawa tunaachana nao. Tafadhali tunaenda hapa.
I'm gonna go charge it.
Chapu tu kidogo, wale watakuwa wa mwisho.